Mo Saga.
Hey. Nani?
Mimi hapa.
Nadia.
Eh.
Vipi mjomba? Mbona siku?
Na amna. Karibu. Za hapa jamani.
Safi kwema.
Kwema. Nakuona mwenyewe unashughulika mwenyewe na kazi zako.
Ah, niko busy bwana, kuna kazi na edit hapa jana nimerudi kama saa 6 usiku hivi nipo kushoot huku mbili sasa hizi tuna edit hapa. Vipi?
Pole. Sasa anko sasa hivi umekata mguu kuja kwanza mama akuulizia.
Sasa ndo kama hivyo napokuambia mjomba, jana nimerudi saa ngapi? Saa 6 usiku. Alafu leo nimeshinda na edit hata nje yenyewe sijatoka. Ni hapa nilienda kula tu nimerudi basi mama nipigie. Vipi lakini mama yupo?
Ah, alikuwa lakini katoka kwa mama moja kaenda hapo nimeenda kwake.
Ah.
Sasa anko, mimi niko kuna shida utanisaidia.
Eh. Shida gani?
Unamwona huyo hapo? Rafiki yangu anaitwa Sama, nasoma naye. Sasa anko, huyo hapo mimi ninavyosoma naye. Alikuja pale nyumbani mara moja, kuna pikipiki yake anasubiria na kuja kuchukua. Lakini hata kama pikipiki inapokojaa kwa sababu mama hataki kumuona huyu. Kwa hiyo naomba akae hapo mara moja, asubirie pikipiki yake itoke huko ndio kuja hapa kumpitia.
Nadia, kwa hiyo wewe umeshindwa kusema yote kwa kusubiria mpaka aje huko.
Ah, anko nisaidie tu kwa leo.
Asichelewe basi. Kaa.
Haya, bye bye. Haya, kesho. Haya, kwaheri.
Mjomba. Unaitwa nani? Unakaa? Wewe sasa mpaka saa hizi hujarudi nyumbani ulikuwa unafanyaje? Haya, karibu.
Njoo hapa. Yaani, odi. Odi.
Wewe. Sasa
Odi.
wewe. Na hebu nisubiri. Vipi? Unaenda wapi?
Samani wewe. Vipi?
Nini? Wewe unasemaje wewe?
We kaka.
Hebu nyamaza kwanza. Hivi kwanza unajua kama mdogo wangu mimi? Yaani namtafuta nyumbani kumbe yupo huku umemficha. Nilikuwa nasikia majirani wanabwata wewe kaka ndo tabia yako tukaficha vidogo vitandani, kwa hiyo unakuja kujiaminisha kwa mdogo wangu. Hivi kaka una akili leo?
Hebu subiri kwanza. Hebu kuwa na akili. Hebu subiri kwanza nisikilize. Hebu wewe mtoto, mimi nimekubaka wewe.
Jamani. Kwa makaka wewe mbakaji.
Mimi nimekubaka wewe. Wewe mimi nimekubaka saa ngapi?
Wewe sio.